Major wa Uganda n'a pas l'ordre à donner en RDC. Ana ordre ya kupana mu RDC na ana monopole na ana pouvoir ya juu ya nchi ya DRC. Ile ni mambo yenyewe tunapaswa kuwa tunaipiga marefuko. Siku gani chef d'état major wa Congo, chef d'état major wa FARDC ashaka ongelea mambo ya Uganda? Uganda kuko ba rebelle no? Uganda kulikuwa ba Joseph Kony. Uganda munasikiaka bale ba Bobi Wine. Ba Bobi Wine banatombokaka na bana manifeste na watu wanakufa Uganda, Kampala. Tunajua. Ushakasikia chef d'état major wa nchi gani mwenye anasema juu Bobi Wine alimanifeste na watu wakakufa kwa maandamano? Un chef d'état major se lève les doigts na anasema no, Uganda ni hivi ni hivi. Nous, on ne peut pas être naïf jusqu'à ce niveau. Bile benye chef d'état major général wa Uganda anasema, et d'ailleurs le chef d'état major wa Uganda apparemment tunamuona kasa vile ni mtu mwenye iko na insuffisance mentale.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV katika nakala yetu ya habari nyumbani mchana wa leo tariki mosi Julai 2025. Leo tutakupa nafasi ya kupata taarifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, hususan yale ambayo yanaendelea katika jiji la Baraka. Msemaji wa Wazalendo azungumzia kauli ya kiongozi wa jeshi la Uganda na pia kuonesha hali ya usalama, hasa vita vinavyoendelea kati ya M23 na Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo. Pia tutakupatia nafasi ya kupata kujua nini kilichoendelea katika mji wa Minembwe huko ambako ndege ilishambuliwa na ilikwenda kufanya nini. Hayo na mengine mengi kuhusu hali halisi kwenye uwanja wa mapambano utapata kujua ukweli wa yale ambayo yanaendelea katika uwanja wa mapambano. Hayo na mengine ni kwa taarifa hii ya habari.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tuanze na taarifa za kitaifa huku tukijielekeza huko Minembwe, Kivu Kusini. Kumetokea tukio la kutisha siku ya Jumatatu ambapo drone yenye silaha ilishambulia ndege iliyokuwa imeandaliwa kumchukua naibu gavana mpya wa Kivu Kusini kutoka maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi wa M23 huko Minembwe, mlimani mwa Fizi, mkoa wa Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, kiongozi huyo Gadi Mukiza alikuwa meya wa mji tata wa Minembwe kabla ya kuteuliwa kuwa naibu gavana. Inasemekana alijiunga na makundi ya waasi kama vile Twirwaneho, Red Tabara pamoja na washirika wa M23 RDF AFC. Hadi sasa Gadi Mukiza anaripotiwa kuwa hai na bado yuko Minembwe, eneo ambalo linazidi kuzua maswali kuhusu usalama na ushirikiano wa baadhi ya viongozi na makundi ya waasi. Habari za kimataifa. Makubaliano kati ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kongo.
Baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Washington, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda ameendelea kusisitiza juu ya mapambano dhidi ya kundi la FDLR, kundi la waasi walioko mashariki mwa DRC wanaotuhumiwa kutishia usalama wa taifa la Rwanda. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, pande zote mbili zimekubaliana juu ya kusitisha mapigano, kuondoka kwa majeshi ya Rwanda mashariki mwa Kongo, kulindwa kwa raia na kurudishwa kwa watu waliokoseshwa makazi nchini chini ya mamlaka ya Kinshasa. Waziri wa Rwanda Olivier Nduhungirehe amesema wazi kuwa kuondolewa kwa hatua za ulinzi wa Rwanda kutafanyika tu iwapo FDLR watakuwa wameshadhibitiwa. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa makubaliano hayo na hali ya usalama mashariki mwa DRC. Na hii ni AC Company TV. Baadaye tujielekeze huko Fizi aliko msemaji wa Wazalendo amezungumza na kutoa kauli kuhusu madai ya mkuu wa jeshi la Uganda. Nini amekizungumza?
Kwanza sisi hatuko tena makundi yenye kushikilia silaha. Sisi tulihalalishwa na ordonnance présidentielle. Tuko reconnus na serikali ya Kongo kama hatuko tena washika silaha wala hatuko force négative. Tuko déjà RAD. RAD signifie réserve armée ya défense. Maana sisi tuko jeshi la akiba la serikali ya kawaida. Kwa hiyo ni kusema sisi tuko groupe armé, hatuko tena groupe armé au hatuko milice. Wenye watapokonywa sio sisi. Labda wenye watapokonywa silaha ni wengine. Lakini unaweza pokonya polisi yako silaha, unaweza pokonya jeshi lako silaha. Ni kusema sisi hatutapokonywa silaha sababu sisi hatuko tena magundi yenye kushikilia silaha. Sisi tuko jeshi akiba la jeshi la serikali.
Lakini hivyo hivyo kuna kauli ambayo ilitolewa na mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba kusema kuwa wazalendo lazima apambane nao.
Jeshi wa Uganda au chef d'état major wa Uganda n'a pas l'ordre à donner en RDC. Ana ordre ya kupana mu RDC na ana monopole na ana pouvoir ya juu ya nchi ya DRC. Ile ni mambo yenyewe tunapaswa kuwa tunaipiga marefuko. Siku gani chef d'état major wa Congo, chef d'état major wa FARDC ashakaongelea mambo ya Uganda? Uganda kuko ba rebelle, no? Uganda kulikuwa ba Joseph Kony. Uganda munasikiaka bale ba Bobi Wine. Ba Bobi Wine banatombokaka na bana manifeste na watu wanakufa Uganda, Kampala. Tunajua. Ushakasikia chef d'état major wa nchi gani mwenye anasema juu Bobi Wine alimanifeste na watu wakakufa kwa maandamano? Un chef d'état major se lève les doigts na anasema no, Uganda ni hivi ni hivi. Nous, on ne peut pas être naïf jusqu'à ce niveau. Bile benye chef d'état major général wa Uganda anasema. Et d'ailleurs le chef d'état major wa Uganda apparemment tunamuona kasa vile ni mtu mwenye iko na insuffisance mentale. Donc en bref, bya Kongo biangalie armée ya Uganda. Bila ni vyake benye alisema, bila bituangalie.
Labda raia hiyo na matumaini gani kuhusiana na maeneo ambako magaidi wa M23 nashikilia mpaka sasa, wakiwa na matumaini ya kwamba wazalendo ni moja kati ya jeshi ambayo inategemewa kwenda kukomboa?
Vita inapiganiwa aina nyingi. Kuna vita ya risasi, kuna vita ya siasa na kuna vita ya diplomasia. Wakati sisi tuko tuliacha diplomasi ifanye kazi yake, na ile matunda ambayo mnaona ni matunda ya diplomasi. Sababu watu wengi walikuwa wanasema Rais Tshisekedi iko natembea sana, iko natembea sana, pigeon voyageur. Mais au moins pigeon voyageur yenye inaleta matunda. Unajua kukatakata kwenda kumikutano nao sio sawa. Politiki ya chaise vide haikuwa mzuri, haiproduire. Na ndio maana alikuwa anatembea. Kwa sababu ni kusema vita ya diplomasi ambayo Rais Tshisekedi alifanya ndio hii inatufikisha mwa hii hatua. Tuliacha kwa diplomasi ifanye kazi yake, na mpaka sasa hivi diplomasi ngali inafanya. Lakini adui akikuja kutuchokoza tutapigana.
Ndio kunakuwa hali ya wazalendo kuwa wanasumbua raia, hususan na huko Fizi, vifo vinazidi kuongezeka vya wazalendo kuwa raia. Labda una ujumbe gani kwa wazalendo ambao wanatekeleza kitendo kama na hicho?
Kwa watu ambao wako wanauana au wanafanya tracasserie, ndio wanaweza kuwa wazalendo au wanaweza kuwa watu ambao wako wazalendo. Neno mzalendo, mzalendo si jina, mzalendo ni matendo. Mtu kama kisha kuwa bandia haiko tena mzalendo. Mtu kama kisha kuwa Anaiba mali, anafanya vitu vyenye haiwezekani, anafanya ubakaji, ule tena sio mzalendo. Mzalendo ni vitendo vya kupenda nchi na wananchi. Na kama upende nchi na wananchi, wewe hauko tena mzalendo. Donc ni kusema wale ambao wanajiita wazalendo na wangali wanafanya matracasserie, wangali wanafanya madérapage, wale ambao wanafanya hivyo tunawaambia waache. Après la guerre c'est la justice. Vita inakuwaka, lakini sheria inakuyaka nyuma. Ni kuambia waache vitendo vibaya, sababu kesho wasije wakashikwe, wasije wakadumbukie katika mikono ya watu wa sheria.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.